Bado tuna tatizo la tofauti ya fedha ambazo zinakusanywa na kuingia mfuko mkuu wa serikali na zinazotoka kwenda kwenye wizara, idara, wakala na mikoa. Tofauti hii inaendelea kuwepo kwa sababu ya mifumo mibovu kama jinsi ambavyo ilivyoelezwa kwenye taarifa ya uhakiki wa hoja ambayo tuliibua mwaka jana ya shilingi trilioni 1.5. Mwaka huu tofauti kati ya fedha ambazo zimepokelewa, zimekusanywa kutoka vyanzo vyote vya serikali na fedha ambazo zimetolewa kwenda kwenye matumizi ambazo mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ameona ni shilingi bilioni 800. Kwa hiyo bado tuna tatizo la mifumo Wizara ya Fedha kuweza kusoma kila senti inayokusanywa na namna ambavyo inakwenda kwenye mafungu mbalimbali ambayo yamepitishwa na bajeti ya serikali. Na katika kuunganisha na hilo tunakuja kwenye hoja yetu namba 4, ambapo mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ameona kwamba kuna shilingi trilioni 4.8 ambazo zimetumika lakini hazikupita mfuko mkuu wa serikali. Sasa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 135 na kuendelea inasema kwamba fedha zote zitakazopatikana kwa njia mbalimbali kwa ajili ya matumizi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano, isipokuwa fedha za aina iliyotajwa ibara ya ndogo 2, na nitaisoma, zitawekwa katika mfuko mmoja maalumu ambao utaitwa mfuko mkuu wa hazina ya serikali. Hili ni takwa la katiba, ibara ya 135(1), kwamba kila senti inayokusanywa isipokuwa ambazo zimeidhinishwa na katiba hii lazima zipite mfuko mkuu wa serikali. Wanasema mfuko mkuu wa hazina ya serikali. Na huu ni mfuko wa Jamhuri ya Muungano, kwa maana ya kwamba sehemu ya fedha zinazoingia mule ni fedha zinazopaswa kuwa za Zanzibar. Kwa unapokuwa na fedha ambayo inapaswa ipite mfuko mkuu, haipiti mfuko mkuu, inakwenda kwenye matumizi moja kwa moja, kwanza unakuwa umevunja katiba, lakini pili, mtakapokuja kukagua fedha za muungano, zipi za Zanzibar na zipi za masuala yasiyo ya muungano ya Tanzania bara, tutagombana na Wazanzibari, kwa sababu si fedha zote zitakuwa zimepita mfuko mkuu wa serikali. Na hiyo kifungu cha pili ambacho katiba inasema ni fedha ambazo zitawekwa kwenye mfuko mkuu wa hazina ya serikali ni zile tu ambazo zimetajwa na sheria kwamba zitumike kwa shughuli maalum. Na hili nalo lina hoja yake ya ukaguzi, tutaiona hapa. Ina mabilioni ya fedha nayo pia ambayo serikali imekiuka sheria na imekiuka katiba. Kwa hiyo hoja ya nne ni hiyo ya kwamba jumla ya shilingi trilioni 4.8 ambazo zimetumika hazikupita mfuko mkuu wa serikali. Na CAG amelieleza vizuri sana, kwa wale ambao watahitaji kwenda kufuatilia wakaangalie ukurasa wa 91 wa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwenye tanbihi namba 15, yani wanaisema footnote namba 15, utaona ameorodhesha fedha ambazo zimetumika, ameziona, lakini hazikupita mfuko mkuu wa hazina ya serikali, ambayo ni hoja kubwa sana Ni hoja ya kikatiba, ni hoja ya kisheria, lakini pia ni hoja ambayo inaweza ikaleta mgogoro au kile kinachoitwa kero za muungano, kwa sababu kila senti inayoingia mfuko mkuu wa hazina ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna sehemu ya fedha ambayo inapaswa kuwa kutumika katika Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa wananchi wa Zanzibar. Hoja ya tano ndio hiyo ambayo nimewaeleza kwamba kuna shilingi bilioni 678 za mamlaka mbalimbali ambazo mlipaji mkuu wa serikali, yani katibu mkuu hazina, amezipora kutoka mamlaka hizo. Na hiyo ndio hicho kifungu cha pili cha katiba, hiyo ibara ya 135 ya katiba, ibara ndogo ya pili. Hizi ndio zile fedha ambazo zimetajwa maalumu na sheria kwamba fedha hizi hazitaenda mfuko mkuu wa serikali, zitaenda kwenye matumizi ambayo yameainishwa. Hizi ndio fedha za road toll, zile tunaita mfuko wa barabara. Hizi ndio fedha za wakala wa umeme vijijini. Hizi ndio fedha za mamlaka ya reli, ya shirika la reli, ile Railways Levy, Railways Development Levy. Hizi ndio fedha za tozo ya export levy ya korosho na kadhalika. CAG kwenye mwaka huu wa fedha wa 2017-18 amekuta shilingi bilioni 678 ambazo zimekusanywa na TRA kwa niaba ya hizi taasisi tofauti tofauti. Badala ya kupelekwa kwenye hizo taasisi, katibu mkuu wa hazina amezikwapua na akaenda kuzitumia. Hazikwenda mfuko mkuu wa hazina kwa sababu ibara ya 135(2) haizitaki ziende mfuko mkuu wa hazina, zinapaswa ziende kwa wenyewe. Na katika fedha hizo utakuta kuna shilingi bilioni 16 za wakala wa umeme vijijini REA. Zilipaswa kwenda REA, hazina wamezitia ndani. Kuna zaidi ya shilingi bilioni 169 za shirika la reli, Railways Development Levy, zilipaswa kwenda kwenye reli, maendeleo, ujenzi wa reli na kadhalika, katibu mkuu wa hazina ametia ndani. Kuna shilingi bilioni 168 za wadau wa korosho. Mnakumbuka sekaseke la korosho mwaka jana, ile wabunge wa kusini waliolalamika kuhusu fedha zao za korosho. Sasa CAG amethibitisha yale madai yao kwamba serikali imekwapua shilingi bilioni 168 kwenye mwaka wa fedha 2017 2018 ambazo zilipaswa kwenda kwa wadau wa korosho, hazina imezitia ndani. Jumla ya fedha zote na taasisi zote, ni taasisi nyingi, ni bilioni 678. Sasa mtaona hoja namba 4 na hoja namba 5 zote ni za katiba. Sababu hoja namba 4 ni fedha ambazo lazima ziingie mfuko mkuu wa hazina, hazikuingia, serikali ikaenda kuzitumia kabla ya kupita pale, wamevunja katiba. Hoja yetu namba 5 ni ambazo hazipaswi kuingia kwenye mfuko mkuu wa hazina, zinakusanywa zipelekwe kwa wenyewe, kwa reli, kwa REA, kwa korosho, bandari na kadhalika. Serikali imezikusanya ikazinywa.